Ukimwangalia Uchebe Yanga ni kama vile ana simanzi fulani, kama vile hana furaha. Uchebe, shida ni nini? Au ndo uoga ushaanza kuingia mapema hivi?
Niseme jambo moja tu. Kwanza mu umenikosea heshima kusema nina huzuni, nimeanza kuwa na woga.
Pole. Nisamehe.
Siwezi kuwa na woga. Mimi ningekuwa na woga, ningekuwa leo naweza kusema, ningeambiwa Yanga inakutana na Mbeya City. Mbeya City ni timu bora, lazima nikubali. Amesababisha sare na Yanga. Lakini pia ningeambiwa nakutana na JKT, ningeweza kujua kwamba ni moja ya timu bora naenda kukutana naye. Hawezi kukubali kuwa mteja mara mbili. Umenielewa? So unavyoniambia naenda kukutana na Simba afu niwe mnyonge au nakuwa mwoga, nakuwa unanikosea. Labda ningeweza kusema nikiri wazi kwamba ningeambiwa naenda kukutana na ile Simba ya msimu uliopita, ningeweza kuamini Yanga inaweza kupata wakati mgumu.
Simba gani hiyo?
Ile Simba mimi kiukweli kwa Simba ya sasa hivi sioni kama ina tishio wala ina balaa lolote dhidi yetu. Umenielewa? Ni Simba nyepesi, ni Simba ambayo kuipata pointi tatu kwake sio hatutatumia nguvu. Simba ambayo mimi imewahi nisumbua na ikanipa wakati mgumu ni Simba ikiwepo na Budo, nikawa namfananisha na Iniesta. Umenielewa? Ehe. Simba ikiwa bora sana ina striker refu kuliko goli. Mkwala, Dese Mkwala. Mimi nilikuwa namuita sometime Ronaldinho Gaucho. Umenielewa? Ni mwamba alikuwa anajua kweli football yule mwamba. Umenielewa? Lakini pia Simba ambayo ilikuwa bora na ilikuwa inaonyesha uhai kwamba kweli na kitu inahitaji. Simba ya Kibu Dennis. Umenielewa? Kibu Mkandaji, Kibu Denga. Umenielewa? Ile ndio Simba yenyewe. Lakini pia ukija kuangalia kipindi kile Simba ina watu, ina wachezaji.
Wakina Mbida.
Umenielewa? Kina Mbida wale.
Cheka.
Wale ndio walikuwa wenyewe ndo mali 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 kweli. Umenielewa? Inaenda mpaka Yanga inafika dakika 90 za kukabidhiwa ubingwa, bado tunapigania. Dakika tunasubiri filimbi ya mwamuzi. Hapo tunaita waamuzi kutoka Misri. Uongo kweli?
Kweli.
Ile ndio Simba iliyokuwa inaleta ushindani na ilikuwa na Simba yenye uhai. Umenielewa? Tulikuwa tunatafuta matokeo kwake lakini hatupati kiwepesi. Tunatafuta kwa tochi matokeo kwao. Ile ndio Simba ambayo hata kweli mashabiki walikuwa wakizungumza, tunaona yes, hawa ni watu wa football. Hawa kweli Simba ina haki ya kufanya wazungumze. Umenielewa? Kwa sababu ni Simba ambayo Yanga leo akishinda na kesho Simba anashinda. Simba leo akishinda Yanga anashinda. Akipoteza yeye kesho lazima apoteze au atoe sare. Tunapishana kwenye uwiano. Umenielewa?
Okay.
Yaani tulikuwa tunacheza ni Simba ambayo ya mpishano tunaita, ukiwepo uwanjani wachezaji wamecheza game ya kupishana. Anakushambulia, unamshambulia, anakushambulia, unamshambulia. Hiyo ndio Simba ambayo ilikuwa imeimarika na Simba ambayo imejengwa kwenye misingi bora. Simba ambayo ilikuwa yenye ushindani mbele ya Yanga. Leo unaenda kuniambia Yanga anaenda kuwa mnyonge dhidi ya Simba. Simba hii ambayo yenye Rwemba, yenye Oura, yenye nani?
Wewe msikia hata msemaji wako
Wewe Mbashanga. Leo unaitisha Yanga kwa wachezaji.
Nakwambia mtu wa kaba.
Bro, ngoja nikwambie. Hawa wachezaji watatu ninaweza nikakutajia. Umesema Rwemba, Gweye Mbashanga na Oura.
Oura
Ukiwachukua wale ukiwaleta Yanga. Ukiwachukua ukiwaleta Yanga, mwalimu anaweza akachukua miezi miwili mpaka mitatu kujiridhisha kweli hawa wanaweza wakapata namba mbele ya Yanga.
Maanisha nini?
Napo mwalimu anaweza kaambia wanaweza kicheza wachezaji wa Yanga wakichoka, nyinyi na waingiza sabu. Muda wa majaribio timu imeshapata matokeo kwamba na nyinyi muingie sasa nione hii sumu inafaa au haifai, ina uwezo kwa wadudu au,
Hayui.
umenielewa? Bro, leo tunavyozungumza football lazima tuheshimu. Yanga ameenda kucheza na National Rally, timu bora barani Afrika, anatoa sare nyumbani Guantanamo Bay. Afu leo unaenda kuzungumza Simba iliyotoa sare na Dodoma Jiji, unasema kwamba Simba anaweza kapata hawa akaleta akavunja nini tunasema rekodi ya Yanga kwenda.
Uteja akavunja.
Jamani, naacha mpira tuwe tunaheshimu mpira, umenielewa?
Acha. Sasa kama Simba akivunja uteja unaacha mpira.
Eh?
Kama Simba akivunja uteja.
Simba ikitokea amemfunga Yanga au Simba ikitokea ametoa sare na Yanga, mimi napumzika mpira, narudi kwetu Ludewa Njombe huko. Tena diwani wa Madilu Lawi Mnyanga, nitaomba unipokee mimi Uchebe Yanga.
Nitakuwa nimestaafu rasmi mpira. Nitatangaza rasmi naenda kustaafu mpira.
Kwa sababu
Simba kajipata anatoa sare na Yanga. Yaani Simba sasa hivi anaenda kusimama mgongoni mwa National Rally kwamba ni moja ya vilabu ambaye ameleta upinzani mbele ya Yanga kutoa sare. Mimi nakuwa nazungumza nini?
Muone Simba akitoa hata sare kwani?
Bro, Simba ipi? Ndio maana nimekwambia Simba ya msimu uliopita ndio nilikuwa naamini inaweza kaleta upinzani mbele ya Yanga na inaweza katoa hata sare, lakini ilishindwa. Leo Simba unayoizungumza ya kwenda kutoa sare na Yanga au ya kwenda kuipata alama tatu mbele ya Yanga, Simba ipi yenye wachezaji gani?
Hao akina Oura.
Oura, ngoja nikwambie jambo moja. Oura, Luemba na Gueye Mvashanga, umenielewa? Chama tuwezi kumzungumza, ni matapishi ya Yanga sasa hivi, si umenielewa? Hawa wachezaji, kuna taifa lolote limepata huduma zake?
Hamna.
Leo unaenda kukompiti na ukuta ambao Victor Osimhen amekiri wazi, huu ukuta ni kiboko tukiwa AFCON. Uongo kweli?
Kweli.
Tunaenda kuona mfungaji bora Ibrahim Diaz, sio?
Diaz.
Diaz anaenda kukiri wazi, anapata goli, anapiga saluti kwa ukuta wa Yanga ule tukiwa AFCON.
Huu ni moto.
Uongo kweli?
Kweli.
Leo hii unatuambia nini hawa kina Luemba ambao mimi mwenyewe sielewi, walikuwa wanachuma mbaazi, wamekuja tu Simba ndio tunajua ni wacheza mpira, mimi sielewi. Huyu mmoja ndio amedhihirisha yeye mzee wa tamaduni.
Nani?
Huyu mmoja Mbashanga si mzee wa tamaduni? Umenielewa?
Ndio maana anakipiga kweli kweli.
Sikiliza. Unajua ukisikia bechu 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 sio beko bechu. Yale unasikia yale kama wanauza nani karanga. Kuchu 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 bechu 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 sijui zile. Utaitafutia ile utaiweka pale. Bechu bechu bechu. Umesikia? Na mgongano wa shanga kuna utofauti.
Shanga zipo kimya kimya.
Oya, tuwe tunaheshimu mpira. Tufike sehemu tuupe mpira nafasi yake. Umenielewa? Yanga ni timu bora. Yanga ni timu ambayo imejisatiti na kwenda kupata matokeo mbele ya Simba. Umenielewa? Yaani Yanga hii ninayoiona mimi sioni kama Simba anaweza kaleta upinzani.
Na vipi kama Simba akitoa sare au akifunga, una hadi gani?
Mimi nimeomba diwani wa Madilu, diwani wa kata ya Madilu, wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe, anipokee Uchebe Yanga narudi shambani kulima. Ndaamini Simba sasa mpira umekuwa na amebadilika na hatuji kumfunga tena. Mimi nitakubali. Narudi zangu kule kijijini. Nikaendelea shughuli za kilimo. Mjini natafuta nini? Kwamba mimi yani Buba Mpangwa amekuja mjini alafu anakuwa fala mbele ya Simba. Kweli? Bro, Depu katoka Poland, sehemu ambayo anajua mpira. Anakuja anacheza na Simba na anashindwa kutamba, Simba anatamba mbele ya Depu. Kweli?
Inategemea.
Okay fine, tuachane na Depu. Simba hii inaenda kutamba. Yaani kwanza leo tunavyozungumza Depu, umenielewa? Kazidiwa goli mbili tu na mtu ambaye mchezaji wa JKT. Uongo kweli? Umenielewa? Huyu kacheza mechi 5 goli 5. Alafu huyo huyo leo unaenda kumdharau mbele ya Simba. Jamani, hata kama mpira una makosa, ila tusifike makosa ya namna hii. Leo hii Allan Okello, Star Boy kutoka Uganda, anaenda kuonekana si kitu mbele ya Simba kweli? Simba hii anaenda kuvuma mbele ya Allan Okello. Basi
Nyama yule. Nyama mkali.
Alafu anatokea mjinga mmoja anasimama kwenye media anaaminisha wadau na wapenzi wa mpira kwamba Anicet Oura alikuwa anamweka Pacome nje na watu wanakubali. Tunawapa fact, wanaanza kushangaa.
Hivi Uchebe. Uchebe.
Niambie.
Hivi ile picha ama video ikimuonyesha Pacome Zouzoua akipiga kidole fulani kwenye shingo ile inakuonyesha tafsiri gani ile? Umeona mara nyingi akifanyaga hivyo kuelekea dabi.
Ameambia kweli. Ameambia kweli. Simba anaijua kama tunavyojua njaa. Hakuna binadamu yeyote au kiumbe chochote kilicho hai Kisichojua njaa. Wote tumeumbwa tunajua
njaa.
Njaa ndio msingi wako wa maisha yako.
Okay.
Njaa ndio inakupusha ukapambane. Kwa hiyo sisi tunaijua Simba kama njaa. Ndio maana kabla hajafika Zanzibar, Pacome amewaambia Pacome ni yule yule. Hata nikiwa majeruhi nikicheza Simba naifunga.
Kwa hiyo anacheza akiwa mgonjwa.
Naambieni hivi, narudia tena kwa faida ya watazamaji na wafuatiliaji wa michezo. Pacome hatacheza akiwa majeruhi, Simba bado anaifunga. Mimi naambieni.
Hiyo kivipi yani?
Leo mwalimu, kesho mwalimu akisema jamani, Pacome leo unajua unaumwa, unasumbuliwa na majeraha, lakini hii mechi tunakupa. Pacome still ataibuka, hata anaweza akatoka man of the match. Alishatoka goalkeeper man of the match kwenye michezo ya Simba. Unakubali au unakataa? Juzi Dodoma Jiji, mchezaji wa Dodoma Jiji anakuwa man of the match. Alafu unayejiita watano kwa ubora barani Afrika unakosa man of the match. Unayejiita namba 5 kwa ubora barani Afrika, unajua figisu za mpira. Umenielewa? Umecheza na Waarabu wa kutosha. Mwarabu wa Dodoma unaenda kutafuta vijiti amechomeka sehemu gani?
Muhimu.
Utaviona vijiti Yanga alikoweka? Dodoma Jiji ameficha vijiti. Chama naenda kutafuta vijiti Dodoma Jiji. Yaani mimi mpaka nikajiuliza, Dodoma Jiji wamehisi kuna wanawake huko wanaishi hawataki kupata mimba, ndio maana anatafuta wapi vijiti vimewekwa. Kwani unakataa? Unasema tuseme ukweli, si mnataka tuheshimu mpira? Wewe uliyetoka nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Hivi nikuulize, leo hii Esperance de Tunis anacheza na Dodoma Jiji, anaweza katafuta vijiti vya Dodoma Jiji ameweka wapi? Nakuuliza, anaweza katafuta?
Unashusha hadhi.
Anaweza katafuta.
Hawezi.
Sasa Simba alikuwa anatafuta nini? Na anaonyesha kabisa, angalieni Dodoma Jiji ndio michezo gani?
Uchawi.
Golikipa wewe umeshajiita mkubwa, umeshaweka wazi. Au Dodoma Jiji unalalamika kwamba ameweka vijiti na umeshindwa kupata matokeo. Au unakuja leo dabi na Yanga, unapataje matokeo? Huyu ni mkubwa mwenzio, figisu anazijua. Si unaona ina make sense?
Ina make sense.
Oya. Naambieni. Ndio maana niliona jana kuna mpuzi mmoja amekuja kwenye media, wamemwagiza rasmi aje atamke kwamba ule uwanja hahitaji tuulinde. Oya, sisi ndio wenyeji. Ule uwanja ukiharibika, wenye dhamana kulipa ni sisi wenyeji. Ule uwanja lazima ulindwe kwa gharama yoyote.
Sawa sawa.
Umenielewa? Ule uwanja uruhusu mashimo. Ule uwanja ni wa viwango vya FIFA.
Hiyo.
Hatuwezi kuruhusu wapuuzi wachache kutoka Tanzania bara wanaamini vijiti vya Dodoma Jiji vimeenda Zanzibar.
Sawa sawa.
Wanaenda kumshambulia Abidi Banda mtandaoni kwamba unaweza kutuloga sisi tu kwa Yanga. Abidi Banda anawaambia nyinyi wakubwa watano kwa ubora barani Afrika, vijiti mnashindwaje kuviona?
Uchebe.
Walikutana na Mwarabu wa Dodoma, hajakutana na Mwarabu ambaye anapatikana wapi?
Jangwani.
Jangwani.
Uchebe. Uchebe.
Sema.
Saumu kali.
Swaumu kali. Twende tukafuturu Zanzibar.
Inshallah.
Twende Zanzibar. Oya wadau wangu, ngoja kwanza. Oya.
Kuna futari gani? Kuna futari gani?
Supu ya Simba.
Daku.
Ya Simba. Kuna ile nyama, kuna ile mbavu zile tutapika supu.
Mbavu zile.
Mbavu zile tutapika supu.
Kwani
Ngoja, mbavu tutapika supu. Mmenielewa? Alafu muda wa daku vile vipaja vile. Mmenielewa? Vile ndo ikawa tumeikausha. Tunaita kama wanasemaga nini?
Hilo ni daku kwanza au futari?
Futari si nani mapema tu bwana.
Okay.
Upate kitu cha moto moto. Si muda wote umekaa na shida. Yaani hujala chochote. Huwezi kuanza na kitu cha baridi. Lazima upate cha moto. Kwa hiyo saa 12:30 au na dakika 40 ndio Dakika 40 tutapiga ile nani sasa?
12 na dakika 40.
Zile mbavu. Tutapiga ile mbavu. Alafu usiku saa 2 kuanzia saa 2:15 saa 3 sijui. Ndio ile muda wa daku sasa.
Tunakula vile vipaja vipaja vile. Kwa hiyo karibuni. Lakini wadau wangu msinisahau, mimi ni jamaa yenu, tunaongea sana michezo na mnaniambia Uchebe unakuja Zanzibar bila taarifa, tunashindwa kupokea wakati huu unakuja Zanzibar. Nipokeeni, tupige umbea, tupige michambo, tuwakanyage, tuwanyoshe, wakiweka vijiti tunaweka nini? Walivoto wapango wanajua.